Kwa majina anaitwa Dr. Seston Masanja Mgula. Kwa sasa ni mkufunzi wa ADEM. Malengo ya jumla ambayo mimi nimewaambia kama mgeni rasmi ni kwamba tunataka kuwa na shule bora, shule ambazo ni very effective, nikitumia maneno ya Kizungu. Tunataka kuwa na viongozi ambao wenye sifa, ambao wanaweza wakawa wanyumbufu wa kuangalia mambo mengi pale shuleni. Kikubwa ni kuzifanya shule zetu ziwe bora. Kwa hiyo mafunzo yetu ni ya siku 3 na leo tumeofisheti na ufundishaji unaendelea, tunawawezesha, tunashare nao, tuna vitu vingi vya kuweza kushare nao ili wakasimame vizuri kama walimu wakuu. Mafunzo haya yamefadhiliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya mradi wa Boost. Na pia mradi wa Boost ni mradi ambao una base zaidi kwenye shule za msingi za Tanzania. Nichukue fursa hii kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wengine ikiwepo World Bank kwa kuweza kufadhili mafunzo haya. Tunatumaini baada ya mafunzo haya kutakuwa na mabadiliko makubwa ambayo sisi wenyewe kama ADEM tutaenda kuyapima baada ya muda kama wa miezi 6 kuangalia ni kitu gani ambacho bado labda kuna shida. Sababu mafunzo ni jambo lingine na kubadilika ni jambo lingine. Lakini msisitizo wetu na mategemeo yetu ni kwamba shule zetu, uendeshaji wa shule zetu utabadilika kiasi cha kutosha. Nashukuru pia uongozi wa mkoa wa Arusha na halmashauri zake, kote tumepokelewa vizuri, wametupa ushirikiano wa kutosha. Mwisho kabisa, namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote haya tunayafanya kwa sababu ya nguvu yake, kwa sababu ya kututhamini na kuithamini elimu ya Tanzania. Tunaona mabadiliko mengi, kunaona ujenzi unaendelea, ukarabati unaendelea, maboresho mengi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuthamini elimu na kuthamini huduma za kijamii zinazotolewa Tanzania.
Naitwa Ruthi Cosmas Limbe. Mimi natokea katika chuo cha ADEM, wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu, kiko pale makao makuu Bagamoyo, lakini tuna kampasi tatu, tunaoperate kampasi ya Mwanza, Bagamoyo na Mbeya. Nimekuja hapa katika shule ya msingi Kijenge, specifically katika kituo cha Kijenge TRC kwa ajili ya kuratibu na kusimamia kuendesha mafunzo ya uongozi, usimamizi na uendeshaji wa shule kwa walimu wakuu wa mkoa wa Arusha. Na kituo hiki kinatoa mafunzo kwa walimu wakuu wanaotoka katika halmashauri ya jiji la Arusha. Mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 25 hadi tarehe 27 tutahitimisha mafunzo hayo kwa walimu wakuu. Tunatarajia kuwa na washiriki 51 kutoka walimu wakuu kutoka katika halmashauri ya jiji la Arusha hapa mkoani Arusha. Na kimsingi mafunzo hayo yana lengo kuu moja. Lengo kuu la mafunzo hayo ni kumwezesha mwalimu mkuu au kuwawezesha walimu wakuu, kuwajengea uwezo katika kutekeleza majukumu yao ya kusimamia shule, hususani katika kuhakikisha shughuli za shule zinafanyika kwa ubora na ufanisi unaotakiwa ili kuinua kiwango cha elimu hapa nchini Tanzania. Na katika mafunzo hayo walimu wakuu watawezeshwa Na watapitishwa katika mada mbalimbali. Mada hizo ni pamoja na uongozi, usimamizi na utawala wa shule, utawala bora katika elimu, uendeshaji wa ofisi ya mwalimu mkuu, utunzaji wa kumbukumbu shuleni, ukusanyaji wa takwimu na uandaaji wa mpango wa shule, mpango wa jumla wa maendeleo ya shule, motisha kwa wafanyakazi, usimamizi wa rasilimali vitu shuleni, usimamizi wa ujifunzaji na ufundishaji fanisi shuleni, ustawi na usalama wa wanafunzi shuleni, ufuatiliaji na usimamizi fanisi wa shule, usimamizi wa ujenzi wa miundombinu ya shule, ushirikishwaji wa jamii na utatuzi wa malalamiko katika elimu.